Ndio ilikuwa kosa la jinai. Yaani nilipopigia zile dawa si usiku, siku ya pili humo ndani si zikaanza zinagombana na dawa hii ya kawaida na ile kuamka kitandani kwenda pale nikashindwa. Yaani ni kama vile nataka kujiachia hapo, yaani hali ikawa mbaya. Nikasema ndio imemix mwenyewe hizi dawa, na nilikwambia unywe, usije kunywa hizi. Najisemesha mwenyewe, sijui bwana, mimi nitakufaga tu na usiku, usiku ataniua. Yaani jamani, sasa nilikuwa na wapi? Maana huko nilikokuwa naenda nilikuwa naenda kufa. Sasa nifanye basi, nikubaliane na moja hili. Nikaacha tena nikazitupia huko. Nikaendelea kunywa za Msigwa. Hizi hizi zitanipeleka popote. Hizi hizi mbona nimepona? Sasa naenda tu kokote, mbona niko vizuri? Hakuna kikohozi, hakuna ugonjwa mwingine. Inasema tu kuna sehemu ya mwili wangu, yaani si mwili itaka uparalyze, si yaani mguu mmoja pamoja na mkono ulikuwa unakufa, si sababu ya madawa hayo. Ndio hiyo tu ikawa inanisumbua, lakini sehemu zingine niko vizuri. Nikaendelea kunywa. Nikaja mwezi wa 5 kule kapima, kipimo kilikuwa vizuri, kikawa kinaonyesha tu vizuri. Haya, nikarudi. Niliporudi nikaendelea kunywa. Kiache. Mwezi wa 9 ukawa umetengeneza dawa nyingine ya maji. Nikasema baba, mimi sina hela, hapa dawa ya maji na hii, ila 49 ndio sitaki niache, kwa sababu ndio iliyonitoa huko. Yaani dawa zingine ongea wewe, lakini 49 nataka iwepo kwenye kikundi hicho. Sababu ndio nina uhakika nayo iliko nitoa naijua mimi. Basi kanipa dawa ya maji, kanipa na 49. Kwanza kabla hukunipa hiyo, kanipa tu dawa ya maji. Haikunitengeneza vizuri. Nikasema baba, haijanitengeneza vizuri. Akasema haya, nikasema sasa baba unipe zote, unipe ya maji, unipe na 49. Kweli ukanipa zote mwezi wa 9. Alafu kipimo kilikuwa kizuri mwezi wa 9 ulivyopima nyumbani sasa. Mstari ulikuwa umefutika kabisa. Ulikuwa umefutika kabisa mstari. Nikaendelea kunywa. Tena mwezi wa kama mwezi wa 12. Na mbili kama sikosei. Kupima tena kipimo kikawa kinaonyesha tena kimerudi tena. Ndio saa hizi tena nikaa mwezi wa ngapi huu mwishoni mwishoni hivi nikawa nimekutumia kama 300,000. Lengo nataka nikasema hivi sasa hapa naonekana mimi damu yangu inagoma kwenye mstari ule inagoma. Nifanyeje hapa? Niendelee tu, nikaanza kujibudget kichwa, niendelee tu kunywa hivyo 9. Nimtumie 300,000, anitumie 49, ukanitumia makopo haya moja. Ukanitumia kopo moja na 49 yenyewe. Amenipa ndogo sasa hii haitanifikisha. Sasa hapo ndo nikakwambia baba, mimi nina uvimbe kwenye kizazi. Yaani na magonjwa mengi tu hapa nilipo. Magonjwa mengi jamani. Sasa baba, hapo ndo nilipofikia historia yangu.
Nashukuru, lakini mi ningeshauri tupime kwanza ili ni tuone nini tunaweza kufanya ili niondoke Mbeya nimekuacha ukiwa salama.
Ndiyo.
Mbeya nimekuacha salama.